Karibu Siri Yako TV, mimi ni RKK katika mizimu hii ya hapa King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania. Namba zetu za simu ni 0765 5590 42 na 0673 559042. Tunasonga mbele na darasa letu herufi A mwanaume. Kama tulivyosema mwanzo, tunakumbushana liwe jina alilolipata kuanzia uchanga akaenda nalo mpaka wastani wa miaka 3 hadi 7, hilo jina litakuwa limebeba maisha yako. Na sasa hivi tunazungumzia herufi A mwanaume katika hatua ya pili, swala la uchumi. Namna gani kama wewe ni herufi A na utatumia nguvu ya nyota yako kutengeneza uchumi. Najua hiki ni kilio cha watu wengi ambacho kinatutesa sana, kutambua namna gani wewe uchumi wako ukae vizuri na kuijua nyota yako. Hasa mara nyingi nawaambia nyota ni wewe. Sasa kwa kuwa wewe ni herufi A, cha kwanza lazima ugundue kwamba chochote unachokifanya kina uwezo mkubwa wa kwenda vizuri. Ila sasa ili hicho kitu kiende vizuri, unahitaji kutengeneza umakini. Umakini wako mkubwa ni watu gani ambao utakuwa nao karibu? Hicho ndo kitu ambacho unatakiwa cha kwanza kabisa ukichunguze, kwamba hizi nyota Mungu alivyoziumba ameziumba zikiwa na urafiki na uadui, na kama ameziumba kwenye urafiki na uadui, basi huu ni mpango wa yeye mwenye dunia yake, sio mpango wa mimi na wewe. Mimi na wewe tunaweza tukaongea maneno mengi tukabishana bishana, lakini mwisho wa siku mwenye dunia yake kabaki kuwa amenyooka, vitu vyake kavipangilia. Maji na udongo hivyo ni vitu rafiki. Kwa watu wa nyota za maji na watu wa nyota za udongo wao ni marafiki. Watu wa nyota za umoto na watu wa nyota za upepo wao pia ni marafiki. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kufahamu kama wewe ni herufi A, una uadui mkubwa na watu wa maji na watu wa udongo. Hao ni maadui zako kwenye chochote unachotaka kukifanya ili kiende vizuri. Labda sasa umefungua biashara na ukaweka labda pengine ni mfanyakazi au ni mtoto wako au ni ndugu yako aina yoyote. Tuna hizo tabia za kufungua biashara, unamchukua mtu unamweka, au mradi wowote umemchukua mtu umemweka. Sasa kama atatokana na maji au atatokana na udongo, tegemea kitu hicho hakitakwenda katika kiwango kizuri. Labda mwanzoni unaweza kuona kama kinaendaenda, lakini baadaye kinaweza kikawa na mabadiliko, ukajikuta umeingia kwenye sintofahamu yoyote, lakini ukabaki kutafuta uchawi uchawi uchawi, lakini kumbe umekosea kwamba unashirikiana na mtu ambaye nyota yake na yako hazishirikiani, zenyewe zina uadui. Kwa hiyo zikifika hatua za kuwa karibu sana, ule uadui wake wa kinyota ukifanya kazi na nyinyi pia sasa mnakwenda kuharibu kile kitu ambacho mnakifanya. Kwa kama ni biashara, mtachukiana, mtakuwa mmewekeana vitu moyoni, mkiwekeana vitu moyoni na mambo pia yanaanza kuharibika, mtasemana semana, yani kutatokea sintofahamu za kibinadamu za wazi ambazo mtaziona kama za kawaida. Wakati mwingine wenyewe mtakaa chini, mnaongea, mmeyamaliza, mnaona mko sawa, lakini vitu vitabaki kuwa vinaharibika, haviendi kama unavyotaka. Na haviendi kama unavyotaka ni kwa sababu unayeshirikiana naye labda anatoka kwenye maji au anatoka kwenye udongo. Sasa utashindwa kuwajua watu wa kina maji ni, wa maji ni akina nani, wa udongo ni akina nani. Yoyote ambaye kutoka uchanga wake amepewa jina linaloanza na herufi D au P, huyo atatokana na maji. Lakini huyu atakupa madhara, lakini si makubwa sana, huwezi kuyaona kwa undani kutokana herufi D na P wayo ni nyota ambayo kidogo ina mazuri katika watu wa maji. Yoyote atakayepewa jina la herufi H au T, huyu atatokana na nyota za maji, nazo ni adui kama ilivyokuwa ya D na P, lakini huyu wa H na T uadui wake utakuwa mkubwa wa wazi wazi na wenye madhara makubwa. Madhara makubwa ina maana hata kukusababishia kifo inawezekana.
Ikiwa tu hujajitambua, basi unaweza ukajikuta unaangamia. Ila ukijitambua na ujue namna gani ushirikiane naye, maanake huenda ni ndugu yako, baba yako, mama yako, huenda ni mtoto wako, huenda ni ndugu uliozaliwa naye, huenda ndio swaiba wako mkubwa. Kuna namna ya kuishi. Ndio maana darasa hili tunalileta katika mitindo mingine sana. Kuna namna ya kuishi naye na kuna namna ya vitu gani mvifanye na vitu gani msivifanye wewe na yeye, ili kuepuka ule uadui usifanye kazi kwako. Sasa hatua ya kwanza nachokupa hapa ni kwamba wakati unashirikiana na huyo H au T, D au P, L au X, ambao hao wanatoka kwenye maji, hicho kitu unachokifanya kinaweza kuharibika, au ukakuta watu wanawachukieni au vitu haviendi kama mnavyokusudia. Kama ni biashara, inawezekana mmekuwa na biashara nzuri, kama ni ya kuitengeneza au ya chochote ambacho mnakiendesha kwa pamoja, lakini ukakuta pengine kama ni mavyuma haya, magari, mamashine, unakuta yanaharibika haribika bila sababu, kumetokea madhara ya milipuko, kama ni magari kudondoka au kukosa bidhaa au kukosa wateja, au kuingia kwenye makesi mbalimbali ya kiserikali ya kuendeshaji wa hiyo biashara. Unaweza kujikuta huko kwenye hivyo vipindi, lakini ukashindwa kujua chanzo ni nini. Lakini kumbe chanzo kikubwa wewe ni moto, herufi A, mwanaume ambaye tunakuzungumzia katika hatua ya pili. Sasa kwa kuwa wewe ni A, unashirikiana na watu wa maji. Sasa watu wa maji hawa, bora D na P unaweza usione madhara makubwa, lakini H na T, L na X utaona madhara makubwa, yatakufika madhara makubwa, ikiwa pamoja na madhara ya kiafya. Kama ni mtu wa karibu zaidi, tuchukulie ni mke, basi madhara yatakuwa makubwa hata kwenye afya yako. Na kama ni mtoto pia ni mtu wa karibu zaidi, au ni mtu yoyote, lakini ndio umemuhusisha katika shughuli yako. Sasa katika kumuhusisha kwako ndiyo sababu kubwa, furaha yake ndiyo madhara yako. Furaha yake yeye katika kumuhusisha kule ushirikiano ambao unampa, kumshirikisha, kumfanya cha kwako ni cha kwake, vile ambavyo unafanya, vile ambavyo yeye anafurahia, ndivyo wewe utapata madhara. Yeye ni furaha kwake, lakini kwako itakuwa ni madhara, kutokana wewe ni moto na yeye ni maji. Kumbuka maji yana pawa kubwa ya kuuzima moto au kuuharibu moto. Najua mnajua hili. Kwa hiyo ukishajua hili, anza kuweka umakini ili kupunguza madhara kuliko kupambana na wachawi, nimerogwa nini. Kumbe kuna vitu vidogo tu ambavyo ulitakiwa kuvijua, lakini hukuvijua. Hapa kwenye siri yako tunakupa siri yako kweli. Na kwa nini tumesema siri yako iwe siri ya kwako wewe? Kuna mtu mwingine unapaswa kumwambia na kuna mwingine upaswi kumwambia, ili utafute tu namna gani uishi naye, maanake umeshaelewa. Udongo ni B, N na Z. Hii ni nyota namba 2 ya udongo. Hii haitakupa madhara makubwa, lakini ni adui vile vile. Kama ni mke, uadui unakuwa zaidi kidogo, maanake pia mambo hayataenda. Kumbuka hizo uadui zote lazima madhara yapo, ila kuna utofauti kidogo kwamba kuna wenye madhara makubwa na kuna wenye madhara madogo. F na R nayo ni udongo namba 6. Hii ina madhara makubwa zaidi kama vile ya H na T na L na X. J na V hii pia ni udongo. Hii haitakupa pia nayo madhara makubwa, inafanana kwenye B, N na Z, kwenye D na P, kwenye J na V. Hao ni maadui, lakini madhara yake ni madogo, au pia unaweza usiyaone kwa haraka. Yapo madhara, ila kuyaona kwa haraka utachukua muda sana. Kama umechukua kipindi kirefu, kama huyo D au P, B, N, Z, J au V, ambaye ndio uko naye kwa karibu sana kwenye matukio yako unayafanya, Unaweza uyaone madhara kwa haraka, lakini uwe na uwezo mkubwa sana wa kuchunguza. Lakini vinginevyo unaweza usiyaone kabisa madhara, na madhara yake yakawa yanaingia taratibu taratibu, ambayo yatatengeneza uadui mkubwa katika siku za baadaye baina ya wewe na huyo mtu kutokana na hicho kitu, na hasa ukikijua, au vinginevyo utabaki kuwa unahangaika halafu hujui nini tatizo. Lakini hizo nilizokutajia hapo BNZ, JV, DP, hapo madhara yapo japokuwa sio makubwa sana, ila hizi zilizobakia FR, HT, LX, hizi madhara yake ni makubwa na huwa ni rahisi kuyaona. Madhara yake ni makubwa na kuyaona ni mepesi tu, yaani unahitaji jicho dogo sana, unayaona kwa haraka. Nategemea kwamba mambo mengi yataharibika kwa kiwango cha juu kwa sababu madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo sasa elimu hii haichagui, haibagui, haina mtoto, haina baba wala mama, haina mke, japokuwa mke hapa tunamzungumzia A mwanaume, tukumbuke hicho, ndio maana tunataja mke tu. Mke madhara yake yatakuwa ni makubwa kuliko yale ya mtoto, kuliko yale ya baba au mama au ndugu jamaa rafiki. Ila kwa kumweka karibu mtu aina yoyote na hicho unachotaka kifanikiwe, basi tegemea kwamba kitabomoka kwa kiwango kikubwa, ama hata wewe kupoteza maisha au kupata ugonjwa utakayekusumbua kwa kipindi kirefu. Kwa kutokana hizo ni adui na uadui wake ni mkubwa, kazi zake zinazozifanya ni zile mbaya zaidi. Kwa hiyo hicho utakivuna kutoka kwake. Kama utakivuna na wewe ni moto na hizi ni maji na udongo, utaangamia. Sasa hili darasa mlielewe, darasa hili ni gumu sana, na moja kati ya ugumu wa hili darasa ni maisha tuliojengewa Watanzania. Watanzania au Waafrika tumejengewa maisha ya upendo, tumejengewa maisha ya upamoja na tumetengenezewa imani za kidini. Imani hizi za kidini zinatuhimiza kupendana, zinatuhimiza kuwa pamoja na zikitutaka tufanyiane mazuri zaidi. Lakini chunguzeni kwenye mataifa makubwa hayo ya kizungu, wenyewe hawaishi kama hivi ambavyo sisi tunaishi katika ufamilia, undugu na ujamaa na ujirani, sio kama sisi tunavyoishi. Kuna kitu kinachoitwa siasa za ujamaa sijui, lakini mimi najua hivi vitu vimejengeka sana katika mifumo ya kiimani. Kwa katika mifumo ya kiimani, hata hapo unavyoniangalia unamkumbuka mtu wako wa karibu, pengine ni mtoto wako au ni mke wako au ni baba yako mama yako au ni ndugu uliozaliwa naye. Unajiona unawezaje kumtenga kwenye mipango yako? Lakini mimi nakupa siri, wewe kama unataka kufanikiwa kweli katika hilo unalolifanya, huyu mtu mtenge, ila usimtenge kwa mabaya. Utamtengaje? Kwenye darasa linalofuata tutakwambia uishi naye vipi ili usipate madhara yake. Ndio maana nataka ufuatilizie sana hili darasa, ila kwa hapa tunakupa siri. Pengine hapo mpaka sasa hivi unateseka mno na mambo yako mengi unayapambania yaende vizuri, lakini mambo hayo hayaendi vizuri. Sasa ufanye nini yaende vizuri? Lakini wakati huo uko na hawa watu nilokutajia, pengine mmoja wawili, na ndio uko nao kwa ukaribu sana. Basi hilo ni tatizo linalofanya jambo lako lisiende vizuri. Nafikiri naeleweka. Ni elimu ngumu, kwa sababu huenda ni mtu wako uliyemmeza. Sasa kama hutojitambua Wakati unataka jambo liende, utatumia madawa kutoka kwa waganga wa aina mbalimbali, utamaliza maombi ya kiimani katika kila nyumba ya imani, katika kila viongozi wa imani, utabadilisha kila aina ya mbinu ili utimize unachokitaka kitimie, lakini hautatoboa, hautafaulu, na mwisho wa siku utatukana kama ni waganga wako, utadharau imani zako. Lakini siri iliyojificha tunakufungulia hapa katika siri yako. Hii ndio siri iliyojificha katika hilo jambo unalopambana nalo. Lazima ujue uko na nani na ujue nguvu yake ni ipi. Nyota 12. Kwa hiyo wewe huyu umuonei, ila huyu ndio ameshaingia kwenye kile kipengele kwamba hata wewe ukujipangia kuwa nyota hiyo ulio nayo. Sasa wazungu hii wanaijua, ndio maana unaona wanakaa pasipo kufuatiliana, wanafanya. Mimi sitaki kuzungumza wazungu, lakini na maana yangu sana wewe kukupa vitu uvielewe. Tunaposema nimefanya tafiti za masuala ya kiulimwengu katika masuala ya nyota na ulimwengu wake, si bahatishi, naongea vilivyokuwepo na ni rahisi kunielewa. Watu unao, ndugu jamaa unao, marafiki unao, una watu mbalimbali, kuna watu maarufu wengi ambao unaweza kuwapitia katika kiwango kimoja kimoja kwenye hatua zote nazozielezea mimi kutoka kuanzia herufi A mpaka Z, na ukachunguza yale mambo ukapata majibu. Hapa nimekuambia katika hali ya uchumi, uchumi wako unakwama na nini kinakukwamisha? Na wewe ni herufi A. Nimeshakupa sifa ya kwamba mambo yako yataenda vizuri kwa utaratibu, hayaendi kwa kuvuma, lakini anakwenda hivyo vizuri, hayakwami. Sasa unasema mbona mimi amekwama? Yanakwama kwa maje? Mbona huyu bwana kaongea uongo? Lakini kumbe hili wewe ulijui. Ndo Siri Yako TV, tunakupa siri. Sasa imeze kama siri yako, ifanyie kazi. Hutakiwi kugombana na mtu, hutakiwi kubwabwanya bwabwanya, unatakiwa kujua kwamba wapi unakosea. Pale unapopakosea parekebishe, parekebishe. Kama unampenda huyo ndugu yako, jamaa yako, mke wako, nani wako, tunazungumzia mwanaume hapa. Wewe kitu cha kufanya ni kujua somo litakalofuatia uishi naye vipi, ndo somo litakalofuatia. Sasa katika uishi naye vipi, ukipata hilo darasa litakalofuata, ishi vile ambavyo tutakufundisha na sio kumwambia, maanake hutaki kumuhudhunisha mtu au mtu kujua kwamba sasa unamtenga kwa sababu ya yeye ni fulani. Haya, hiyo haitakaa. Nitakupa siri katika na darasa linalofuata na uitumie hiyo siri ili kujikwamua na utengeneze uchumi wako. Lakini kwa hapa yoyote, kama wewe ni herufi A mwanaume tunakuzungumzia hapa, na mipango yako inakwama, unapambana huku na kule, mambo hayaendi, unataka hili na lile likae sawa, lakini hakuna kinachofanikiwa, basi lazima ujue kabisa kwamba huyu uliye naye mchunguze. Unapogundua jua hilo, na jitahidi kama ni mtu ambaye mmekutana ukubwani, tengeneza namna yoyote ya kutengeneza stori itakayokuwezesha wewe ujue kwamba yule alipokuwa mtoto alikuwa nani. Kwa hiyo tafuta namna ya kumhoji ili upate siri ya kwamba alipokuwa mdogo alikuwa akiitwa nani. Pengine alikuwa na majina mawili matatu, na wewe hujui, unalijua hili moja. Sasa unapolijua moja huwezi kunielewa mimi ninachokwambia, lakini ukilijua jina lake lililomlea ndio utaelewa nini nakwambia. Chukua hiyo siri katika Siri Yako TV. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika masuala ya kiulimwengu na kibinadamu. Usubscribe na kushare katika YouTube ya Siri Yako TV, unifollow TikTok Siri Yako TV, ni follow Instagram Siri Yako TV, ni follow Facebook Siri Yako TV. Namba zetu za simu ni 0765 559042 na 0673 559042. Namba zote hizo mbili unaweza kutupata kwenye WhatsApp na kawaida katika mizimu ya King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania. Babu wa mila na desturi, mimi hapa RKK ndiko ninakotoa huduma.